Sababu gani? Hata siku zote huwezi kumpiga mara tatu mfululizo.
Ongea ukweli lakini.
Haujamkodi, unajua hujamkodi. Hauwezi kumpiga mara tatu mfululizo. Wewe naona ni wanaume wale, acheze na wanawake. Kwa wamekazana vile. Baadaye tukamuuliza, unatoa utoi? Mwenye akasema anatoa. Sio umeelewa? Huyo ndo msako mzee baba. Kwa msako ule ambao tulimfanyia Simba na tumfanyia kama Geita dakika za mwishoni. Mpaka mwenyewe amesema ni wapi ameficha kirungu. Ndio pale tukamuuliza kwa nini kunguru mweusi anataka mayai meupe? Mwenyewe akasema
Hatimaye sasa mnatinga nusu fainali kwa kumtoa Geita Gold. Unadhani kwenye nusu fainali kutakuwa rahisi kama leo ambavyo mmepata ushindani mkubwa kutoka kwa Geita?
Nusu finali tunacheza Arusha, Kilimanjaro. Si umeelewa? Arusha tunafahamu leo kilichotokea. Leo mtu ameiba kofia ya afande akaulizwa, tuoneshe kofia umeweka wapi? Msako mwanzo kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, mpaka akasema ndo pale. Unajua polisi maana yake nini? Kazi yake kuuliza, kulinda raia na mali zake, si ndio? Kwa kitu kizee Arusha, tutamfanya kama leo alichofanya kule Arusha na Kilimanjaro.
Geita walionyesha ushindi fulani hivi kwamba mpira sio kitu rahisi, lakini pia nao kwamba wanaweza. Mchezaji gani alikukosha sana kwa upande wa Geita Gold?
Kusema kweli ile nani ule Daniel Yanga ule, yule mwanaume. Au mimi nakwambia yule ni mwanaume kweli. Lakini mimi nakwambia hii Geita ikienda hivi miaka miwili mfululizo, mimi nakwambia kweli. Geita anashika nafasi ya pili. Yaani Yanga nafasi ya kwanza, Geita nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, Simba nafasi ya nne. Yaani Geita Biashara nne, Simba watano, si ndio?
Biashara wanne, Simba watano.
Yaani wakiendelea hivi siasa. Hawa wana wanaume kweli. Kuna Yondani, kuna Yoso, kuna Duchu, kuna nani George Mpole, kuna Lianga, kuna Juma Nyoso. Hao wote mzee, kuna Chikola.
Kuna Chikola yule aliwakung'uta kile cha kwanza.
Unajua cha kwanza, unajua kwanza cha kwanza kina ladha, cha kwanza kina ladha.
Chikola yule aliwapiga. Cha kwanza kinauma, kinauma.
Cha kwanza kina ladha mzee baba. Cha mwisho, muulize mtu yeyote cha mwisho.
Matokeo ya kule Moshi ushirika ni sare kwa upande wa Simba na Polisi Tanzania, na mnaongoza ligi kwa pointi 51, wao wakiwa nyuma kwa alama 41 kwa sare pia. Mkiwa mechi mpo sawa. Hii inakupa uwezo gani wewe kufikiria kwamba msimu huu huenda
Nilisema siku ya kwanza ulinioji wewe tena mwenyewe katika ngao ya jamii hapa. Nikasema Simba alichofanya makosa msimu huu kusajili vitoto vya Coca-Cola. Ndio vile.
kina nani hao?
Wewe unamsajili Duncan Nyoni. Sijui Sako, ukimchukua Sako ana goli 1, ukimchukua Chama ana goli 3, ukimchukua Kagere ana goli 6, ukimchukua Boko ana goli, ukimchukua Mgale ana goli. Yaani ukichukua wale wote ana goli 11 ambao sana Mayele. Ndio maana niwaambia tangia mara kwanza mmesajili vitoto vya Coca-Cola vya mtashuta vile. Kwa msimu huu walifanya makosa katika usajili. Niwaambia tangia mechi ya kwanza. Na msimu huu niwaambia Simba akiwa bingwa. Nisema Simba akiwa bingwa ni nyongo wa hadharani. Maiti anza buza kwa Mpalange mpaka mamangu Konga. Nimesema akiwa bingwa msimu huu. Nikakae pale gereza Ukonga nikae miezi mitatu. Nimesema Simba akiwa bingwa msimu huu au akiongoza hata kwa sekunde hii msimu mmoja msimu huu. Msimu huu ni nyongo hadharani. Mbona mtaka kuchukua nikwambie Simba msimu huu ni mbovu. Simba sasa Simba umesikia Simba sasa na mwembe wa wani.
Vipi kwenye FA? Vipi kwenye FA?
Muda wote naenda kukuta maembe tu. Mimi nataka nimwambie sisi ndio bingwa wa ligi kuu ambao tunaongoza kuchukua mara nyingi, hii mara 28. Sisi ni bingwa ambao tunaongoza kuchukua ngao ya jamii. Sisi ni bingwa ambao tunaongoza kila kombe. Tumechukua makombe 78, wao wamechukua makombe 55. Msimu huu katika FA, msimu huu katika FA, tumwambie msimu huu katika FA. Tumemaliza na Geita. Tunakutana naye, tunaombea usiku na mchana. Aende tukutane nusu finali, tukutane Arusha. Tutamfanya kama tulivyofanya ngao ya jamii. Tutamfanya kama tulivyomfanya mwaka jana tulivyomfunga katika ligi kuu Tanzania bara. Timu ambayo tumefunga duniani kuliko timu zote ni Simba. Mimi Simba ana pressure kwangu mzee baba. Wao wajua Simba mara ya kwanza imecheza gani? Simba imeanzishwa mwaka 1936. Ilikuwa inaitwa Queens. Simba ikabadilishwa mwaka 1978 ikaitwa Eagles. Ikabadilishwa mwaka 1971 ikaitwa Sunderland, ikaitwa Sunderland. Mwaka 77 ikaitwa Simba. Simba maana kama Queens. Wao wajua sifa King. Sifa Queens lazima awe na King. Si umeelewa? Kama Queens maana yake King nani katika nchi kama sio Yanga? Kwa wale malikia tarehe 30 waje tuwafanye kama tunavyofanyaga siku zote. Mimi ndo mwanaume mzee baba.
Kuna uwezekano Nabi asiwepo hapo kutokana na kile ambacho kilitokea leo.
Wewe unamjua Kaze, unamjua Kaze?
Kaze na kwani Kaze na
Kaze ndo Kaze ndo ipa Yanga ngao jamii impiga Simba. Amshasahau na nyie mnajiondoa. Ngao jamii. Yaani mwaka jana msimu uliopita katika kombe la Mapinduzi msimu uliopita. Tarehe 13 Januari mwaka 2021 katika pale finali kwa Mapinduzi. Na ni Kaze ndo amechukua kombe baada ya kumpiga Simba. Yaani Kaze timu ambayo anaiweza duniani, timu ambayo anaionea ni Simba. Yaani Kaze atavoka pale na benchi tarehe 30 tutachukua kombe. Nimesema shabiki wa Yanga, hakikisha tarehe 30 unajua hapa imeandikwa bingwa. Yanga bingwa mara 28, unavaa unatamba. Mzee baba unakuja hapa tunakabidhiwa kombe. Asipoleta kombe tarehe 30, askari mpo, mgambo mpo, lazima walete mzee baba. Sisi ndio Yanga mzee baba. Leo tumepiga pila Israeli mtoa roho, ndio lile.